Nini?
Tulia.
Kafanya Juliani, kafanyaje? Kafanyaje?
Uko noma. Ukisikia kifo cha mende ndio Juliani.
Kwa hiyo mtakuwa niambia Juliani kama kifo cha mende tena au kaanza vile vituko vyake vya kila siku.
Hamna.
Kafanyaje?
Nakwambia ni hivi. Juliani kule. Akicheka tu nakwambia ukule mabanzi hatari. Na akizidi kucheka kwako ni kifo.
Lakini shemeji, wewe ulizungumza ukasema kwamba Juliani utamdhibiti na kila kitu kitakuwa sawa. Sasa wewe leo unamkimbia tena.
Yule mtoto noma.
Eh?
Ni baba.
Twende tukamuone sasa. Yuko wapi kwanza mwenyewe sasa?
Nakuacha huko.
Basi nipeleke nikamwangalie. Twende nipeleke nikamwangalie bwana.
Wewe nenda mwenyewe.
Wewe twende. Twende tukamuone.
Hamna.
Unajua kuna vitu vingine sipendi kufanya vya kitoto sasa. Alikuwa wapi sasa?
Nakwambia nimepigiwa hapa hapa.
Sasa hapa mtu yuko wapi? Eh? Hapa mtu yuko wapi? Shemeji. Hapa mtu yuko wapi?
Sema nakwambia nimepigiwa hapa hapa ndo nikachomoka nikakimbia.
Sasa hapa wapi wapi? Eh? Sebeli hapa lina chochote. Hakuna mtu hapa ndani. Eh? Hakuna kitu hapa. Wapi?
Sasa shemeji, haya ndio mauzauza sasa.
Au unaona hizi unachanganyikiwa shemeji.
Nakwambia nimepigiwa hapa hapa.
So aliyekupiga yuko wapi sasa?
Shemeji,
Hebu twende yuko wapi? Wapi sasa? Shemeji, kuna vitu
hebu niamini bwana, nakwambia nimepigiwa hapa hapa hivi.
na huyu yaani mtoto kalala juani kalala kabisa usingizi mzito. Alafu anasema kama kukupiga. Kuna vitu mnavifanya sometimes shemeji mpaka nashindwa kuelewa. Unamsingizia mtoto kwa kupiga. Huyu hapo jioni kalala.
Nakwambia ndo kanipiga huyu.
Shemeji, nataka kuchanganyikiwa.
Shem, nakwambia mauzauza ya humu ndani. Uniamini?
Kwa kweli bwana mimi unanichanganya sana hisi. Mtoto kalala hapa ndani katulia kabisa usingizi wake mzuri. Basi, pisha bwana. Mwache mtoto asipige kelele bwana.
Huyu sio mtu huyu.
Ah.
Mama, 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 mama.
Pande.
Petrora frafasang ataria na lena.
Tondi kwanjima.
Mambo yaendi. Kuna mambo mengi yananichanganya sana. Si nyumbani, si kazini. Kila sehemu moto unawaka.
Ina maana kinachokuchanganya ni yule mwanamke au yule mtoto?
Kati ya mwanamke na mtoto wenyewe hawana shida. Shida ni kile kiumbe kilichomo mle ndani. Ndicho kinachonifanya mpaka kazi nataka kufukuzwa kazi.
Mbona ni jambo dogo. Mimi nitakusaidia kwenda kumkamata hicho kiumbe.
Joni, ndio maana nakupenda rafiki yangu. Utakuwa umenisaidia sehemu kubwa sana, kwa sababu sina amani.
Kweli, cha msingi unapaswa kuwa mwangalifu, waangalifu sana. Angalieni shemeji asije akawagundua, asijue kile kinachoendelea.
Na wasiwasi wangu ndio huo. Kwani tukifika hapa nyumbani yule mwanamke hawezi kukuona?
Najua nini cha kufanya.
Nitashukuru.
Niamini kwa hilo.
Nitashukuru.
Kila la heri jamani. Asante sana. Inapasa muwe waangalifu sana. Natakiwa muwe waangalifu sana. Sawa sawa.
Asante.
Kiukweli Devi, kadri ya siku ambavyo zinazidi kwenda, hii nyumba naiona chungu. Vimbwanga vimekuwa vya kila aina. Kwa sababu unashangaa limeibuka hili, limetoka hili, limeingia hili, limetoka hili, limeingia hili. Sasa mi maisha hivi kiukweli, hapana.
Mbona yote hela tu. Bado movie.
Nasema nini?
Si wenyewe hapa nishazoea. Shazoea kabisa. Ndio maana unaona kama shemumika. Haonekani kabisa.
Kwa hiyo na yeye haya pia anayafahamu. Sio matatizo kama haya. Nini wewe? Wewe. Mbona unafanya
Tena kama wewe.
Ngoja sasa. Siku akikugeuza miguu ikakaa juu, kichwa chini ndio utajua.
Sister. Saidie.
Haki, jamani, haki, haki yangu. Kadiri ya siku zinavyozidi kusonga mbele, furaha yangu inageuka kuwa machozi, hasa kwa wale ni wapendao.